Mapendekezo ya mwanzo yalikuwa mtu akienda kubeti kama na 100,000 akatwe kwenye lile dau lake kabla hata hajala hajapata chochote. Lakini
Taarifa, taarifa.
sasa Keisha, kila nikiongea unatoa taarifa mama, au unatakaga uonekane kwenye hizi video zangu?
Mheshimiwa Chipando, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Keisha.
Taarifa. Nilikuwa namuomba mzungumzaji declare interest kwenye ile eneo la kamari.
Mheshimiwa Chipando, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiruhusu haya mambo, kwanza siipokei. Ukiruhusu haya mambo ya mimi ni declare kwamba kuhusiana na kamari, na yeye kuna vitu nikimwambia declare hapa vitakuwa ni mambo ya aibu. Ana mambo ya aibu, nikimwambia declare hapa itakuwa ni vita.
Malizia.
Kwa hiyo all in all, mimi najua ni rafiki yangu ananitania.
Mheshimiwa Chipando, muda umeisha, lakini malizia, ulikuwa hujamaliza ile sentence, unamalizia.
Yes. Watu wanaobeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani wabunge wengi hapa hawana elimu ya kubeti. Mimi nimebeti sana. Wala kama alikuwa nataka hiyo kwa nimwambie, nimebeti sana najua. Watu wengi hawana elimu ya kubeti. Kwenye betting, mwenyekiti, mpaka sasa hivi mtu akila mkeka anakatwa hela. Akipata, kwa mfano ameweka 10,000, akipata 200,000 anakatwa karibia kama 24,000 hivi kama sikosei. Anakatwa. Kuna mkeka wangu kabla sijawa mbunge nilipata kama milioni 100 na kitu. Hela ili
Taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa anamalizia mchango wake, kwa hiyo hamna taarifa.
kwamba nimalizie. Kwa hiyo haya mapendekezo ya kamati ya kuondoa yale makato kwenye mtu anapobeti na kuyapeleka pale ambapo mkeka wake utakuwa umetiki, kwenye ile faida anayoichukua agawane na serikali, mimi naipitisha 100%. Mmefanya maamuzi sahihi.
Asante.
Na hapa niwaambie vijana wetu, kamari sio mchezo mzuri sana.
Asante.
Sio mchezo mzuri sana. Lakini kwa sababu wanapata pesa kihalali, hawamkabi mtu, na sheria za nchi yetu inaruhusu watu waendelee kubeti. Tunaomba mnapotandika mikeka tandikeni kwa uzuri, ili mnapopata faida na serikali iokote humo humo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.